Debe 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 debe, yani debe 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 debe, tunataka debe debe. Yani bahati yako wewe, yani ungekuwa wewe unaweza ile, ningekusukumia moto.
Hiki hapa. Nini tena mama kwani?
Mzee Kolondingo ameinunua vita hii.
Vita gani tena?
Nasema ameinunua vita hii mzee Kolondingo, ama zake ama zangu. Ataijua dunia ikoje.
Basi niambie kimetokea nini?
Jua ataliona mzee Kolondingo linatokea magharibi baada ya mashariki. Hiki alichokifanya hiki alichokifanya nitamlipiza mara kumi yake.
Mzee Korondingo, Mzee Korondingo, Mzee Korondingo, Mzee Korondingo,
We, eh? Njoo, njoo, njoo. Unakimbia wapi? Kwa nini unatukimbia? Umeona moto? Umeona simba? Umemwona Simba Dangote?
Hakuna mzee wangu, mimi mbona sikukimbii? Kuna sehemu tu nilikuwa na wahi.
Unawahi eh? Sasa tusikilize sisi, afu baadaye utamwahi mjinga mwenzio. Umesikia vizuri? Si ndio nyinyi hapo mnaofuatilia mapenzi kuliko kazi, mnaharibu vizazi, si ndio nyie? Ah, subiri. Nini mwanangu?
Baba, mimi huyu hapa Kigo nampenda nampenda nampenda, lakini anajifanya hataki kunisikia. Kila siku nikimwambia nampenda anajifanya anipende. Yeye muda wote yupo na Ashura, mimi sitaki, mimi nampenda, namtaka, nampenda, namtaka.
Hivi wewe mtoto mweupe huyu hana hata doa, unamchukua mtu anakwenda kama anarudi, anarudi kama anakwenda. Afu wewe nguvu gani umeipata kumkataa mwanangu wewe? Hiyo nguvu ulioipata wewe ya kumkataa mtoto wa Kolondingo, wewe ushakugeuka nyoka wewe, ushakugeuka labda hata kitunguu watu wakakukatakata kachumbari wewe.
Lakini mimi sijamkataa. Sema yeye mwenyewe tu ameshindwa kuniambia. Yaani kama angeniambia kweli ananipenda, ningempenda tu.
Nisikilize sasa, kuanzia sasa hivi nishawaozesha, huyu ni wa kwako, umeelewa vizuri? Yaani wewe unakuja nyumbani pale unajibu we ni mkwe wangu, si unanielewa eh? Sasa nataka nione action sasa, niwaone mnavyokumbatiana, nione mwanangu kapata bwana. Haya sasa nataka umuone, mkumbatie, umbusu mwanangu. Mwanangu mzungu anapenda makisi. Yani kisi kisi, kisi kisi, sio kama nini mimi na kisi kisi. Mwanangu ndo anapenda hayo madude ya kisi kisi hayo. Mpe hayo makisikisi sasa tuone.
Nimpige
Haraka ya makisi mwa, nataka haraka, mpe. Mpe mwanangu makisi mwa. We, wewe usijifanye uchizi wewe. Umbavu wewe. Sasa nisikilize vizuri. Kuanzia sasa utakuwa unakuja nyumbani. Kila siku unakuja nyumbani pale kumwangalia mwenzio. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri?
Sawa sawa.
Ah, nenda.
Wezo.
Mzee Korondingo, Mzee Korondingo, Mzee Korondingo, Mzee Korondingo.
Mama
Be.
kwema?
Ah, kwema mwanangu, habari za siku?
Salama, sijui wewe.
Ah, salama.
Ah, mbona hai hai hivyo, wapi tena?
Mie namtafuta Ashura. Manake alikuja baba yake, unajua kawaka. Unajua katoa maneno machafu.
Ah, kwanza mama, nitangulize samani alafu pili nikupe pole. Kwa sababu huyo Ashura ambaye unamtafuta wewe, ndio na mimi namtafuta hivyo hivyo Ashura.
Ashura?
Kwa sababu Ashura nimemkuta katika mazingira ya kutatanisha sana.
Ushakuwa mtihani. Sasa sijui ameelekea wapi. Kwangu hayupo. Na kumbe alikuwa kwako naye pia hayupo. Sasa atakuwa amekwenda wapi?
Na sijui, na baba yake amenifuata, amenipa vitisho vikali sana.
Hivyo vitisho hata nyumbani kwangu kavileta vitisho.
Tena mimi amenifuata hivyo hivyo. Tena huenda mimi ndo amenipa vitisho vikubwa kuliko wewe.
Kachimba mkwara mzito kweli. Haya basi, mimi ngoja niendelee kumtafuta nawe mwanangu endelea kumtafuta, alafu tutakutana nyumbani.
Basi ngoja tuendelee kumtafuta Ashura.
Haya.
Kama utamuona nitakuja kwako, na kama nitamuona nitakuja pia kukwambia.
Haya.
Kweli mama?
Haya.
Naomba niache baba, uchawi sitaki baba, maana nauma sana. Uchawi, uchawi mzito, uchawi, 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 uchawi mzito, uchawi, uchawi. Mzee Korondinga, Mzee Korondinga, Mzee Korondinga, Mzee Korondinga,
Baba, leo nilikuwa mbali sana kimawazo. Namaanisha kindoto nimepelekwa mbali sana.
Leo ulipelekwa mbali sana na mizimu. Mizimu ya kichawi imeanza kukukubali, imeanza kujua kweli mimi wewe ndo mlisi wangu. Ilikupeleka mbali sana. Yaani leo wenyewe walivyotaka siku nzima uonekane tu nyumbani wewe umelala. Si unanielewa mwanangu?
Baba, kuna vitu nimeambiwa viwili. Kati ya hivyo vitu, kimoja umeshawahi kuniambia kwamba ni damu ya mnyama, mnyama yenyewe ni paka. Lakini baba, kitu cha pili ni kwamba nimeambiwa mimi nitembee na wewe, yani kwamba mimi niwe mke wako baba.
Mwanangu, uchawi una vitu vingi sana. Kwenye uchawi unahitaji kufanya kila kitu na unatakiwa kila kitu unachoambiwa kwenye mizimu unaambie mimi ndo kila kitu kwako. Huo ndo uchawi. Sasa ukisikia uchawi ndo huo. Yaani uchawi una vitu vingi ninavyokuambia mwanangu. Kwanza tuliza akili yako. Huo sasa, huo ndo uchawi. Ukubwa wa uchawi ndo huo. Ila ukitaka kuteswa, kuumizwa na watu basi ukatae. Lakini sasa hivi kama umekubali uchawi, unakubali kwa kila kitu.
Mimi nimechoka kunyanyaswa. Yaani huyo mtoto wako kila siku anavyonizingua zingua na vitoto vidogo vya hapa mtaani vinavyonyanyasa. Baba, mimi niko lazi, nitakuwa mke wako.
Mzee Korondinga, Mzee Korondinga,
Mwanangu amekuwa. Sasa yule Ashura ataelewa. Ataelewa watu kwa nini walichukua uchawi akaweka kwenye kifua.
Mzee Korondinga, Mzee Korondinga.
Ulimuua mama, unanitaka na mimi nalia mama.
Oh, analia. Oh.
Mzee Korondingo baba, naomba uniache, uchawi sitaki.
Ah, mwanangu! Mwanangu Ashura we.
Mama.
Ulikuwepo wapi mama?
Mama mdogo mzee unapata shida. Mama mdogo, baba ananitesa. Kile ninapokwenda ananifuata. Nikikutana naye ananifanyia vitu vya ajabu. Mama mdogo.
Walikuwepo wapi?
Mimi nilikuwa pale pale nyumbani. Ila sasa kuna muda nilitoka nje. Nikawa nakuita kaka kaka. Mwisho wa siku wenye kugeuka hivi namuona baba kaja.
Baba yako mzazi?
Ndio yeye huyo.
Kwani baba yako ana nini lakini? Mbona hata mimi kanitokea tena na kanipa vitisho?
Hata sijui ana shida gani. Mimi nilivyomuona tu kwanza nikawa nimechanganyikiwa, nikakimbia, hata sijui nikawa naenda wapi mpaka mwisho wa siku nakuja kutokea huku. Mama mdogo, naomba tuondoke, nimechoka. Nishazunguka nimechoka.
Ninavyokuambia tokea babako alipokuja kuuliza nyumbani kwangu, hata tone la maji mdomoni mwangu silijui. Na hangaika tunakutafuta. Ah, chango la dada we.
Ah, bi mkubwa. Sawa, tushampata Ashura. Kwa jinsi alivyo hivi, inabidi kwanza aende nyumbani akabadilishe hata nguo, apate maji ya oge, apumzike, ili hata akili yake kidogo irudi kwenye usawa. Alafu utakaa naye chini, atakuelezea ni jinsi gani anayopitia. Ila mimi kesho nitakuja asubuhi nyumbani ili tupate kujua tunasaidiaje Ashura.
Sawa baba. Sawa, asante sana baba.
Na kigo wangu niache baba, na kigo wangu unataka kuleta wasama. Shtuka mdogo wangu, shtuka we, shtuka we, shtuka ndugu yangu, shtuka we, shtuka we, shtuka ndugu yangu, shtuka we, shtuka we, ndugu yangu, shtuka we. Unaingilia mapenzi yetu sisi wawili kwa ajili ya huyo.
Mambo shemu.
Poa wewe.
Niko poa, sijui wewe.
Fresh.
Ngoja kutambulisha. Huyu mdogo wangu, mtoto wa mangu mdogo. Pale ninapokaa.
Nashukuru kukufahamu.
Asante.
Umepoa?
Nikwambie kitu Ashura. Nikuombe kitu kimoja. Pia utanisamehe. Mimi naona siwezi kuendelea na wewe.
Nini?
Kukatai kwa sababu ni mbaya au labda huna hadhi ya kuwa na mimi. Lakini kama nilivyokuambia, mimi siziwezi kabisa purukushani zenu. Babako ananitishia kuniua. Babako ananilazimisha nimuoe mdogo wako Habiba. Unadhani mimi nina nguvu gani za kushindana baba yako? Mimi siwezi.
Hivi unamsikia huyo anavyoongea? Yaani tuachane. Sikiza nikwambie mpenzi wangu. Siku ya kwanza unaniambia nakupenda Ashura, ndio siku tuliofunga ndoa mimi na wewe. Sitaki kusikia baba kasema, sitaki kusikia si kitu gani. Sitaki kusikia Habiba si umefanya nini, utajua mwenyewe. Mimi ninachokijua wewe ni mpenzi wangu wa kufa na kuzikana. Si tumeelewana?
Wewe unayaweza. Mimi siwezi kabisa. Sina hata chale. Siujui uchawi wa aina yoyote. Unadhani nitakabiliana vipi na baba yako? Ananiambia asubuhi, mchana niwe naenda kwake. Anaweza hata akanibaka bure tu.
Kaa tu njia panda, utajua ujigawanye wapi. Lakini mimi ndo mkeo. Si ulisema mkeo mtarajiwa mimi? Haya leo yamekuwaje? Eti kwa sababu ya vitisho. Si tuache kukulinda. Yatokee tu hayo matatizo, mitihani, shida, lakini sikuachi. Kaa ukifikiria, tuondoke.
Unaingilia mapenzi yetu sisi wawili kwa ajili ya huyo mwanao unayetaka kumpa uchawi.
Naam mama, ndio nimekuja kwa ajili ya lile swala ambalo tumeongea jana, na nimeona ni vyema kuja hapa asubuhi na mapema ili nikukute tuweze kujadili vizuri, kwa sababu tunafahamu kwamba Ashura anapata shida kwa nyakati hizi, na isitoshe tunafahamu kuwa dada yako ambaye ni mke wa mzee Kolondingo hakufa, si ndio? Manake amewekwa pembeni ya kaburi na anaendelea kuteseka. Nadhani tukimsaidia kwa nyakati hizi itakuwa sawa, na ukizingatia mimi nilitoka, nilienda kijijini kwetu nikapata vidawa, lakini sio vya kumkabili yule mzee. Yule mzee ni mkubwa sana katika mazingira haya, najua na yeye uwezo unao, labda tukichanganya kitu inaweza ikatusaidia tukafika, lakini kwa sababu mzee Kolondingo wageni hao.
Shikamoo mama.
Marahaba, mjambo. Ah, mlikuwa wapi wenzetu?
Toka zetu huko kutembea, ila bahati nzuri nikaona kwanza nikamtambulishe mdogo wangu hapo kwa shemeji yake. Kufika pale sasa tumemkuta kapooza mtoto wa watu. Kumbe kakutana na baba, kamtisha, kamwambia kuanzia leo usiwe na Ashura, uwe na Habiba.
Baba yako mzazi mzee Korodingo.
Ndo wewe. Nakwambia, kamwambia ole wako. Mtoto watu nusu alie. Anaongea basi kuanzia leo mimi na wewe basi, si hivi na hivi, mimi sitaki matatizo. Baba nyie mkorofi.
Si nilikwambia mama kwamba ataendelea kusumbua watu na anaanza kusumbua watoto wa watu katika jamii.
Yule mzee yule ana matatizo. Wala sijapata kuona katika kijiji.
Kinachonishangaza mimi, mie pia si mwanae. Kinachomfanya namng'ang'ania Habiba sijui mtu awe na huyu, mtu awe na huyu, kumtia vitisho kwa sababu gani? Wakati wote sio watoto wake.
Mie ninavyokuambieni kwamba baba yenu mbaya, si mlikuwa hamuamini? Nilivyokuwa nakwambieni baba yenu ndo alosababisha dada yangu.
King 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 king. Haitokei na haiwezi kuingia. Hauwezi. Unamchezea Simba Dangote. Haiwezekani. Hamna uchawi huo. Hamuniwezi. Mimi ndo Kolondingo mwamba wa kaskazini.
Mzee Korodingo, Mzee Korodingo, Mzee Korodingo, Mzee Korodingo.